Vijana kwa kunialika kwenye kikao chao, na waliponiomba nilijaribu kuwauliza kwanza hicho kikao kinahusu nini, akaniambia kuhamasisha mechi yetu siku ya Ijumaa tarehe 29. Kaambia basi nitakuja. Kwa hiyo na mimi naungana nao katika kuwaomba washabiki, wakereketwa, wafurukutwa, wanachama, wapenzi, wadau, tujitokeze kwa wingi tarehe 29, tena mapema tu. Kama futari tutafuturu pale pale uwanjani. Naamini kuna watu wanauzauza futari pale. Kwa hiyo twende mapema tukaujaze uwanja kama desturi yetu, ili kutoa nguvu kwa vijana wetu, kwa maana ya wachezaji, benchi la ufundi, na hata kuwapa moyo viongozi wetu kwamba sisi tuko pamoja nao kama wanachama, kama washabiki, kama wapenzi, kama wakereketwa, kama wafurukutwa, katika kuhakikisha kwamba Mwarabu hatoki. Sisi na wale Al Ahly nadhani kumbukumbu zinaonyesha kama mara sita hivi tumewafunga mara tatu na wametufunga mara tatu na tumetoka draw nadhani mara mbili, kitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi nao kwa sababu misuli hata Tanzania inauzwa. Mechi iliyopita wakati tumekwenda kutoa sadaka kule Mbagala Kizuiani, tuliongozana na Ahmed Ally kule, uongozi ulitoa kwa watoto yatima. Nikasema nimetengeneza kijiti, lakini kijiti hichi si cha Mbosso, kijiti hichi ni cha Simba Sports Club. Na wale Galaxy wametupatia mapacha 6. Sasa nasema Waarabu sio kijiti tena, litakuwa jiti. Tunajua wao ndio mabingwa wa Afrika, wana pesa, wana mambo mengi tu, wachezaji wenye uwezo mkubwa sana, kwa maana wamesajili kwa gharama kubwa. Lakini Simba hii ndiyo ilomtoa Zamalek 2003 kwao Cairo pale. Na bahati nzuri na mimi nilikuwepo siku ile pale. Wakadhani Mwarabu mwenzao, kumbe mimi Mzaramo wa kijiji. Tunasema tarehe 29 jiti litawaingia. Kule si mapacha 6, sasa huku hakuna idadi. Tukiona wanazidi wengi wamefunga koki hiyo. Na unajua mtu akivaa msuli kumkudua kwa rahisi. Sisi tunajua Waarabu vizuri tu, wala haina shida hiyo. Hawatoki. Ndio maana tunasema uwanja wetu, chakula chetu, maji yetu, kila kitu chetu sisi. Na tusema sisi mwaka huu tunataka kuwaondoa kabisa katika mashindano. Si kuwafunga, ni kuwaondoa katika mashindano. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaogopa sana timu kutoka Arabuni. Cheza na timu kutoka Arabuni basi unakuwa na mchecheto. Ni Simba pekee yake ambaye iliweza kuvunja rekodi hiyo. Sasa hivi Waarabu wamekuwa vile kama wanahitaji kama ndondo tu. Hawatutishi. Tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa, tuna bonge la mwalimu Benchika, bonge la mwalimu. Na ukimwona kacheka, yani jamaa sijui katekenywa, sijui yani sijui inakuwaje sijui. Hacheki. Anataka matokeo. Kwa hiyo sisi tunasema kama mnavyotuona. Sisi ni watu wa pointi tatu bwana. Sisi watu wa mpira bwana. Sisi ni watu wa mpira. Wanachama tukutane mapema tarehe 29 Benjamin Mkapa. Tukaishangilie timu yetu, tukatoe nguvu, tukatoe support kwenye timu yetu. Tukaujaze uwanja ule. Kama serikali inatoa support kwa Simba, sisi tunashindwa nini kusaidia serikali?
Imetupa nguvu. Namuona kila siku kwenye Azam TV huyu Msigwa na Msigwa, katibu mkuu wa wizara, si ndio? Anahamasisha sana. Nampongeza sana kijana yule. Yuko vizuri. Anahamasisha sana. Sasa kama wale wanatuunga mkono sisi kama serikali, sisi kwani siunge mkono serikali pia? Mama Samia ni mwanamichezo, anaonyesha kabisa kama anapenda football. Anapenda mpira. Pamoja na michezo mingine, lakini mpira anaupenda sana. Wakati wa Simba Day alipiga picha na mchezaji gani sio, akamwekea bega namna hivi eh? Chilunda eh? Namna hivi. Mchezaji kafurahi na akaupiga mpira mwingi, kila anamwona kama Mama Samia kwa hapa. Anapenda mpira, anapenda vijana wake. Sasa sisi tutoe support. Mama anatoa milioni 5, anatoa milioni 10. Namsikia Msigwa anaongea bana 20 tukifika nusu huko. Na uwezo huu wa kuchukua sisi hela tunazo. Uwezo tunao kuchukua ile pesa. Kwa hiyo naomba na nyinyi wachezaji, tunakuombeni sana vijana. Pambaneni, tuko nyuma yenu. Tuko bega kwa bega na nyinyi. Tunawaunga mkono wachezaji wetu. Hakikisheni Mwarabu anaondoka kabisa. Na Simba siku hizi anakufunga mpaka kwako. Simba siku hizi anakufunga hapa, anakufunga na kwako. Kwa hiyo naamini kwamba na kwa uongozi wetu Try Again, Bwana Mangungu na bodi ya wakurugenzi, sisi tunatoa support. Tunatoa support kwenu kuonyesha nguvu, umoja, mshikamano, twende pamoja kuhakikisha Simba inafanya vizuri. Na uwezo wa kufika fainali na kuchukua kikombe tunao. Sisi 74, Simba Sports Club 74 tumeingia nusu fainali kombe la Afrika. Mechi ya kwanza shamba la bibi, Sadi Ali, marehemu Sadi Ali kafunga goli pale, ka goli moja na Mihala El Kubra. Tukaenda kwao El Kubra huko, wametupeleka kijijini huko, sio Cairo mjini, shamba kabisa huko. Wakanifanyia vurugu vurugu, wakamvua mambo sasa gloves, wakachoma moto bendera ya Tanzania wakati ule, wakarudisha goli, wakatoka kwa penalty. 74 hiyo. Sasa 2024, si unaiona 44 hiyo? 74 24. Kwani hawaondoki? Watatoka. Miaka 50 na kitu, si ndio hiyo? 74 24. Tarehe zimekaa sawa sawa, miaka imekaa sawa sawa. Mwaka wetu huu Simba Sports Club, mwaka wetu. Manake vijana waende kwa hesabu hesabu vijana. Sisi wazee tunapiga hizo hesabu hizo. 74 24. Alafu Ijumaa hao kijana misuli sana tunakwenda na kanzu kuda dadeki. Kwa hiyo naomba wenzangu vijana mliokuwepo hapa na hao ambao wanatuangalia saa hizi na wale wa mikoani. Maana watu wa mikoani wanatoa support sana kwenye Simba. Iringa, si Njombe, si wapi. Njooni kwa wingi ndugu zangu, njooni.
Mpaka Mwanza.
Kutoka Mwanza wapi njooni. Morogoro, Zanzibar, njooni kwa wingi. Na kwa bahati nzuri mwezi wa Ramadhani majini yanafungwa. Hakuna majini, hakuna mashetani, yote yamefungwa. Tunakwenda kwenye mpira tu sasa, ndio wataona kama Simba ni mpira au kitu gani. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kufika uwanjani saa 12 asubuhi niko pale. Nikishakula daku tu. Silali. Uwanjani kudada deki. Wazee wenzangu mje, wazee wenzangu mnanisikia mje. Wazee wenzangu mnaoniona, wazee wenzangu. Njooni mpirani. Chukua mkongojo wako, chukua mjukuu wako usindikize. Mimi sikosi mpirani. Wenzangu mko wapi? Njooni tukaisaidie timu yetu. Sisi tumeumbwa kwenye Simba na tupo kwenye Simba. Tutafia Simba huko huko tu. Hatutoki. Simba ndio timu yetu. Kwa hiyo mimi naomba wenzangu, vijana wangu, twendeni tukatoe support kwa uongozi wetu, tukatoe support kwa wachezaji wetu, tukatoe support kwenye benchi la ufundi, tukashangilie sana, tukashangilie kweli kweli. Nilimsikia Masatu, kijana wangu Masatu, anasema la kwanza tushangilie, la pili tushangilie, la tatu. Sisi tunashangilia tu moto mmoja tu. Ndio, moto mmoja tu.
Kwa sababu ndio sisemi, lakini sijui mtazamo wake. Mimi nasema likiingia la kwanza tutashangilia, la pili tutashangilia, la tatu tutavua suruali, la nne tutavua misuli, tunaingia uwanjani kule. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Alibani.
Naam.
Wale jamaa watavaa misuli, wewe njoo na kanzu.
Haina shida mzee wangu.
Unasikia?
Imepita hiyo.
Ramadhani manake.
Imepita hiyo.
Na wale watoke nakwambia ni mwaka jiti kama hili, bonge la jiti. Yaani watazaa wale mfululizo. Watazaa mfululizo, hakuna mapacha, mapacha 45, 46, magoli mimi ninayo nayajua, siwezi kusema hapa, lakini nakwambia jiti. Na unajua jiti rafiki yangu?
Najua.
Sio kijiti.
Magoli ya Yanga ni ya nne yale.
Haya ndugu zangu, mimi nawashukuru sana vijana wangu na nawashukuru kwa kunialika. Maneno yangu ndio hayo. Twendeni uwanjani, twendeni tukatoe support, twendeni mapema tu, tutafuturu huko huko, tutasali huko huko, kila kitu huko huko. Na kwa sababu Ijumaa basi twendeni jamani. Naamini kabisa wale Waarabu wale hawatatoka, hawana ubavu wa kutoka. Hii Simba nyingine. Hii Simba nyingine. Zamani kuna upa Waarabu, lakini sasa hivi Waarabu kalia kwa majaa kibao pale, tumeogopa Mwarabu sisi wa. Hata gerezani wapo pale. Na misuli imejaa mwa mtaa Kongo pale. Asante sana.